Wapendwa, Bwana ni mwema na wakati wote Basi nipende kualika kabisa wote katika sabato hii ya pekee na njema ambayo kwa neema ya Kristo ametuwezesha kuweza kufika hapa, jina lake litukuzwe.
wakati wote, Bwana ni mwema. Amena.
Basi nipende kualika kabisa nyote kabla hatujaanza vipindi vyetu, niwaalike kabisa tuweze kufungua vitabu vyetu vya nyimbo. Twende tukaimbe wimbo namba 54. Naupenda sana huu wimbo kwa sababu wapendwa, hatujamjua Kristo, hatujamjua Yesu. Ni tamanio langu nimjue Yesu. Sijui kama ni tamanio lako pia, lakini nakupendekezea liwe tamanio lako kumjua Yesu Kristo. Huenda hatumjui. Ndiyo maana basi ninawiwa kuimba huu wimbo kwa sababu pia ninaona hitaji katika kumjua Yesu, kama vile mtunzi wa huu wimbo kwa kuongozwa na Mungu akatamani kumjua Yesu, more about Jesus. Basi nikualike pendwa, unayeweza kuja hapa mbele tuweze kuja kuimba sote huu wimbo namba 54. One, two, three, start.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka tena zaidi, daima kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue Wokovu wake kamili.
Asante. Basi kabla ya kuomba wimbo huu unahitaji tafakari ya kina sana, unahitaji tafakari zaidi zaidi, nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Wimbo unahitaji tafakari ya kina sana. Beti la kwanza linasema nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Kumbuka wokovu, upendo ndiyo swala kuu ambalo ndiyo msingi wa sheria yote, upendo. Kwa hiyo anaposema nataka nimjue Yesu nizidi kumfahamu, lazima tujue pendo lake, lakini ni upendo ambao ni upendo wa Mungu ambao ameudhihirisha Kristo. Lakini beti la pili anasema nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni na kujidhihirisha kwangu. Tutamuona Yesu tu pale ambapo tutanyenyekea kumsikia anaponena katika kitabu, neno lake. Lakini ubeti wa tatu anasema nataka tena zaidi daima kupambanua mapenzi yake nifanye yale yanayompendeza. Zinahitaji tafakari ya kina sana hizi sentensi. Nataka tena zaidi daima kupambanua, kupambanua. Lazima tuelewe upendo wa Yesu Kristo. Ndiyo maana huwa napenda hii sentensi hapa ukutani kwamba macho yaliyokazwa katika patakatifu, hatutakiwi kupumzika au kutulia tu, tumetulia mpaka tumekuwa intelligent katika somo la patakatifu. Lazima tuweze kupambanua na tuweze kupambanua mpaka tunyenyekee miguuni pa Kristo. Kwa hiyo anasema mapenzi yake nifanye yale yanayompendeza. Mapenzi yake ni yapi? Tuliona ni tabia ya Kristo ambayo ndiyo tabia ya Mungu. Lakini beti la nne anasema nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu. Nataka nikae naye. Kumbuka beti la pili anasema kumsikia anenapo kitabuni. Kumsikia maana yake unasoma, unajifunza. Lakini beti la nne anasema nataka nikae naye, eh? To spend time with Jesus Christ. Ukae utafakari unapoomba, unapojichunguza, ninapojichunguza, hapo ndipo wapendwa, ninakaa na Yesu. Pale ambapo ninakaa natoa muda wangu kutafakari kwamba nimeenenda kama Yesu anavyopenda au kama Yesu alivyoniumba. Kwa hiyo anasema nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu, nikisha kaa naye na kuangalia udhaifu wangu, wapi ninapelea, ndipo ninaweza kufanya kifuatacho. Anasema nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Wapendwa, huwezi ukawaonyesha wengine, siwezi nikawaonyesha wengine wokovu wa Kristo ili hali huyu Kristo bado hajawa au mimi hajanisaidia. Kwa hiyo lazima kwanza nikae na huyu Kristo mpaka nijue kwanza Kristo ni nini kwangu, Ndipo ninaweza kuwasaidia wengine. Tuombe baada ya kupata tafakari fupi hiyo. Basi tupige magoti tuweze kuomba. Basi tuombe. Baba yetu mwema, rafiki yetu mpendwa, asante kwa nafasi hii ya pekee na ya thamani katika maisha yetu ambayo umeweza kutujalia watoto wako. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya wema wako na upendo wako mwingi ambao umeendelea kutujalia watoto wako, sisi ambao hatustahili, hatukustahili hata kulitaja jina lako, kwa sababu ya kukubaliana na dhambi, kwa sababu ya kukubaliana na mdanganyifu mkuu Shetani, na hivyo tukapoteza kabisa uwezo wa kuweza kukusogelea wewe. Na hivyo Baba yetu, asante kwa upendo wako mkubwa ambao ulishuka kuja kunitafuta. Ulimtuma mwanao mpendwa Yesu Kristo kuja kunitafuta mimi Mbajo, rafiki yangu anayenisikiliza. Bwana, ni upendo wa namna gani huu ambao sisi ndio tulikukosea, lakini wewe ndiwe ukashuka. Oh, ni upendo wa ajabu kiasi gani! Tusaidie watoto wako tuweze kunyenyekea miguuni pako, tukaone upendo wa ajabu huu, na upendo huo kwa neema yako ukatuvute kwako, na hivyo tukakupende, sio kwa kukuogopa, bali kwa sababu tumeona hekima yako na busara yako, jinsi unavyotupenda. Baba yetu, tunakuja mbele zako. Wakati fulani umejifunua kwetu, lakini hatuja kuelewa. Wakati fulani umetupa nafasi ya kuweza kukufahamu, lakini tukapuuzia. Wakati fulani Bwana, hatujatoa muda ili tuweze kukujua wewe. Turehemu Baba yetu, maana hatujui. Shetani amepofusha akili zetu hata tusione upendo wako, lakini asante kwa sababu ya Yesu Kristo pamoja na Roho wako Mtakatifu ambaye ameendelea kutusihi na kututahadharisha juu ya mambo yanayokuja ambayo yanahitaji Bwana tu tuweze kukufahamu wewe. Neema yako yatosha, tusaidie tusije tukapuuza wito huu ambao unaendelea kusihi. Tusaidie Bwana, kabla hatujachelewa, tuweze kufanya maamuzi ya dhati katika maisha yetu, kuchagua kuishi maelekezo yako. Sante kwa sababu Baba yetu utakuwa pamoja nasi katika Sabato ya leo Bwana, tukaweze kubarikiwa, tukaweze kuona sauti yako, kusikia, na tusaidie Bwana, tukavutwe kwa upendo wako na tukuabudu wewe katika roho na kweli, kwa sababu tunakufahamu, tumejua mapenzi yako. Neema yako yatosha Bwana, unapopita kwa ajili ya kuwapatia mibaraka watoto wako katika siku yako ya pekee takatifu, siku ya Sabato, siku ya Jumamosi kwa majina ya leo, tunakusihi Bwana, tusaidie watoto wako tukaweze kubarikiwa pia. Kuwa pamoja nasi tokea mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Basi mpende kualika baada ya tafakari fupi hiyo ya wimbo ambao tumetoka kuona, kuna mambo tu ambayo tunaweza kuyafanya na yakatusaidia sisi kuweza kumjua Yesu Kristo. Katika wimbo huu mambo yametajwa ambayo ni ya muhimu na ya msingi sana, ambayo sisi yanaweza kutusaidia, na kama vile tulivyoona katika somo lililopita, tumeona ni namna gani Mungu alitupenda na hata hivyo Akatupatia nafasi tena ya pili, kwa sababu tu tulikuwa hatujui tabia ya Baba, tulikuwa hatujui tabia ya Mungu, na hivyo tukapewa nafasi ya pili tena, huenda tukaona tabia ya Mungu, tukavutwa na upendo wake. Na wapendwa, hiyo ndiyo imekuwa kanuni ya serikali ya Mungu. Upendo, kujitoa, kujishusha ndiyo kanuni ya Biblia. Kuwahudumia wahitaji, kuwahudumia wenye shida, umaskini, hiyo ndiyo kanuni ya mbinguni. Ngoja nisome tu hapo kabla tujafika mbali. Ni Steps to Christ, sura inayosema kazi na maisha. Sijui ni sura ya ngapi, maana hiki kitabu hakijaandika sura. Itakuwa ya ngapi? Itakuwa ya 8. Itakuwa ya 8 nadhani. Ngoja tuifananishe na hii Njia Salama hapa. Kazi na Maisha ya 9. Katika hii sura ya 9 ya kitabu hiki cha Njia Salama au Hatua za Ushindi, anasema hivi kwenye aya tu ya 2, anasema furaha ya Mwokozi wetu ilikuwa katika kuwainua na kuwakomboa wanadamu walioanguka. Anasema kwa ajili ya hili hakuyahesabu maisha yake kuwa ya thamani kwake, bali aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Hivyo ndivyo malaika wanavyoshughulika daima katika kufanya kazi kwa ajili ya furaha ya wengine. Hii ndiyo furaha yao. Kazi ile ambayo moyo wa ubinafsi ungeliiona kama huduma idhalilishayo. Kuwahudumia maskini na ambao ni duni kwa kila namna katika tabia na tabaka, ndiyo kazi ya malaika wasio na dhambi. Ile nia ya Kristo ya upendo wa kujitolea nafsi ni roho iliyoenea pote mbinguni na ndiyo msingi hasa wa furaha kuu ya huko. Anasema hiyo ndiyo roho watakayokuwa nayo wafuasi wa Kristo. Hii ndiyo kazi watakayoifanya. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani kwamba upendo ndiyo kanuni ya mbinguni, na hiyo tu ndiyo ambayo watakatifu wataidhihirisha, na ndiyo ambayo kimsingi Kristo alikuja kudhihirisha, wapendwa. Ijapokuwa tuliasi kupitia mmoja Adamu, tukaona kwamba dhambi ikaingia, lakini kupitia mmoja Yesu Kristo tunaona kwamba tunapata tena nafasi nyingine ya kuweza, huenda kama tutakubali kuona tabia ya Mungu tuweze kuokolewa. Wapendwa, kama tulivyoangalia kwamba tabia ya Mungu imeharibiwa, imepotoshwa na shetani. Leo tunamtazama Mungu kama vile asiye na huruma, katili, mkali. Wapendwa, nitazidi kusoma tu hivi vitu kwa sababu vitatusaidia kuweza kujua, wapendwa, katika Steps to Christ hii sura ya kwanza, natamani tu tukumbuke hicho kitu. Ehe. Sura ya kwanza, ngoja nitumie hiki kitabu hiki sasa. Kitabu hiki nione na chenyewe imeelezea kwa namna gani. Vitabu hivi kama nilivyoambia vipo vingi, sasa vinakuwa na haya, ngoja nitumie hiki, ngoja nitumie hiki nione hapa wameandikaje. Wapendwa, tunahitaji tafakari ya kina sana, tunahitaji tafakari ya kina sana. Ni sura ya kwanza tu, aya kama ya ngapi hapa? Ngoja tuone hapa, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ni kama ya sita hivi kutoka sura ya kwanza.
Inaanza na neno Mungu amejifungia mioyo yetu kwake. Sasa mi nitumie hii hapa, sawa? Anasema hivi, Mungu ameifungamanisha mioyo yetu kwake kwa ishara nyingi sana zilizopo mbinguni na duniani, kupitia vitu vya asili na mahusiano ya kibinadamu ya ndani sana na ya huruma ambayo mioyo ya wanadamu inaweza kuyajua. Mungu ametafuta kujifunua kwetu, lakini hayo yote huwakilisha upendo wake kwa namna isiyotimilifu. Anasema licha ya ushahidi wote huu kutolewa, adui wa wema amepofusha mioyo ya wanadamu kiasi kwamba walimtazama Mungu kwa hofu. Walimfikiria kama mkali na asiyesamehe. Umeona tabia hii iliyobadilishwa. Na anasema shetani aliwaongoza wanadamu kumtazama Mungu kama ambaye sifa yake kuu ni upatilizaji kisasi bila huruma. Shetani kumbe amebadilisha tabia ya Mungu, watu tumuone Mungu kama ni mpatilizaji, yaani mkali asiyesamehe. Lakini ukumbuke jana tuliangalia hapa katika sura ya 79 ya kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, tukaona kwamba shetani yeye alitenda dhambi akijua kabisa utukufu wa Mungu, lakini huyu shetani hakutaka kabisa kubadilika, na Mungu aliacha kabisa afikie kiwango. Unajua, alianza kwanza moyoni, Mungu akasubiri kabisa, akamvuta kwa upendo wake, lakini bado akakataa. Akamtumia malaika, bado malaika wale walikuwa wanamshawishi, wanamshauri malaika wale, kimsingi wakamshauri, lakini shetani alikuwa amedhamiria. Nataka nikwambie, mpaka ikafikia hatua shetani anagoma kabisa kumpenda Mungu aliyemuumba. Nataka nikwambie, shetani alikuwa amedhamiria kabisa. Kwa hiyo shetani alipewa nafasi, ikiwa kama Mungu angekuwa muuaji, ikiwa kama Mungu angekuwa asiyesamehe, ikiwa kama Mungu angekuwa mpatilizaji, basi angeanza na huyu kiumbe wa kwanza kabisa kutenda dhambi. Kiumbe huyu ambaye ni mwasisi wa dhambi, basi Mungu asingeweza kuacha. Lakini swali ni kwamba kwa nini alimuacha Lucifer? Na swali leo, sisi ndio atatuangamiza? Hapana wapendwa, inahitaji tafakari ya kina. Sikiliza. Kwa hiyo anasema hivi kwamba shetani aliwaongoza wanadamu kumtazama Mungu kama ambaye sifa yake kuu ni upatilizaji kisasi bila huruma. Yule ambaye ni hakimu katili. Umeona sasa shetani alichokifanya, yaani kumfanya Mungu aonekane kama katili, mdai mkali, ashurutishaye kwa nguvu. Na leo ndio tutaenda kuangalia hili somo, tutaenda kuziangalia amri 10 za Mungu kwa mtazamo wa pekee kabisa. Kwa hiyo shetani amebadilisha tabia ya Mungu katika akili ya mwanadamu, kumfikiria Mungu kama mkali, na ndiyo maana tukaona Adamu alipokuwa pale bustanini Edeni, Mungu alipokuja kumtembelea Adamu, Roho ya unabii inajaribu kutuonyesha kwamba alikuja na mwendo ule ule ambao alikuwa anakuja nao siku zote, alikuja na hatua zile zile, lakini cha ajabu mwanadamu hata hakumuona Mungu kabisa. Alisikia tu sauti akakimbia kujificha. Swali la kujiuliza wapendwa, kwa nini Adamu alikimbia na wakati alikuwa hajaona hata sura? Unajua wapendwa, unapomtazama mtu usoni alivyokasirika, ndio unaweza kujua kwamba huyu kweli amekasirika. Lakini Adamu alikuwa hata hajaona sura ya Mungu ilivyo, na sio kwamba Mungu alikuja na vishindo kwamba vinatisha bustanini. Hapana, Mungu alikuja na sauti ile ile ambayo alikuwa anakuja siku zote. Nataka nikwambie, kwa sababu shetani alikuwa ameshabadilisha tabia ya Adamu na Eva, tayari wamekwisha kupandikiziwa kwamba Mungu anakuja kuwaangamiza. Adamu na Hawa wakamwogopa Mungu, Mungu ambaye alikuja kumtafuta huyu mwanadamu ambaye alikuwa amepotea, lakini mwanadamu anasukumwa kumwogopa Mungu. Sikiliza, na hiyo ndiyo taswira tulionayo wengi leo. Hatumtazami Mungu kama ambaye anakuja kututafuta, anatamani kutuokoa, na hivyo tunamwekea mawazo ambayo siyo yake, tunamwekea tabia ambayo siyo yake, na hiyo ni kazi ya shetani, na tutaiona kwa namna ya pekee. Mungu anisaidie tuweze kuangalia hili. Kwa hiyo anasema kwamba mwanadamu huyu akawa anamtazama Mungu kama hakimu katili, mdai mkali, ashurutishaye kwa nguvu. Hapa tunapata kwenye kitu gani? Amri za Mungu, na ndio tutaenda kuangalia. Wengi tumezichukulia hata amri za Mungu ni kama Mungu anashurutisha. Kwa hiyo ajenda ya shetani ilikuwa ni kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kushika maelekezo haya, na ndiyo maana leo wengi hata amri za Mungu tumezitazama kwa namna ya kwamba ni kama Mungu yuko na fimbo hivi, anakwambia mbajo, usiue, ukiua tunakutandika. Basi ndio wengi tumemchukulia Mungu hivyo. Kwa hiyo bado pia hatujavutwa kuishi maelekezo ya Mungu, hatujavutwa kwa upendo wake, ila tunavutwa kwa sababu ya nini? Ya hofu. Na ndiyo tutaangalia hapo. Hofu maana yake ni kwamba tunamwabudu Mungu kwa sababu tunaogopa tusije tukaadhibiwa na yeye. Yaani maana yake tayari tumemweka Mungu kama muhukumu, muadhibu. Wapendwa, hii ni tabia ya shetani. Mungu atusaidie tuweze kuielewa. Binafsi nataka nimjue Yesu. Ndiyo maana wimbo huu tumeimba, nataka nimjue Yesu, nataka nizidi kumfahamu. Sikiliza, anasema alimdhihirisha Muumba kama yule ambaye huangalia kwa jicho la husuda ili kutambua kasoro na makosa ya wanadamu ili apate kuwaadhibu. Narudia hii sentensi tena, sikia. Anasema alimdhihirisha Muumba kama yule ambaye huangalia kwa jicho la husuda ili kutambua kasoro na makosa ya wanadamu ili apate kuwaadhibu. Na hiki ndicho wengi tulichonacho wapendwa, katika uelewa wetu, hata tunapotunza maelekezo ya Mungu, hata tunapowahubiria wengine, huwa tunawahubiria kwa namna hiyo. Yaani kama Mungu vile yupo ameshikilia kitu fulani, anataka kutupiga tu kama tukienda tu kinyume na maelekezo yake. Na hivyo basi hatumwabudu Mungu kupitia upendo, kupitia upendo wake, maana yeye ndio alitupenda. Biblia inasema sio kwamba sisi tulimpenda Mungu, ila Mungu ndiye alitupenda na ndiyo akaja kututafuta. Kwa hiyo Mungu anatamani kwamba upendo wake ndio utuvute kwake na sio hofu au hasira ndizo zilizojengwa na shetani. Kwa hiyo tunamfata Mungu kwa sababu tunaogopa siku ya mwisho tutachomwa moto. Kwa hiyo tumemwekea Mungu hicho, na ndiyo maana tumemfata. Tunamwabudu Mungu out of fear. Fear na maanisha ya hofu, sio kweli ya kumjua kwamba ni Mungu mwenye upendo anatupenda. Na ndiyo maana tutaenda kuona wengi hatudhihirishi tabia ya Mungu kwa sababu jinsi tulivyoelewa ni tofauti, na hivyo kuna wakati tutakata tamaa tukija kukatishwa tamaa na huyu adui ambaye unaona, ngoja nikuonyeshe hapa. Si umeona Hawa alikubaliana na adui kwa namna ya ujanja sana, akakubaliana akalila lile tunda na akatoka na furaha, lakini swali, alikuja kupata ile furaha mbele ya safari? Hamna. Sasa hiyo ndiyo hali ambayo sasa hivi shetani ameipandikiza, ni kwamba tupo katika kutoielewa tabia ya Mungu, lakini tupo katika madanganyo ya akili sana, alafu baadaye tuje kukosa tumaini atakapotushutumu kwa ukali kabisa. Kwa hiyo sikiliza mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, narudia hii sentensi.
Ya kitabu chatu hiki Njia Salama sura ya kwanza, anasema kabisa kwenye aya yake, ukienda kama aya ya 6, anamalizia kusema, anasema, narudia hii sentensi, alimdhihirisha Muumba kama yule ambaye huangalia kwa jicho la husuda ili kutambua kasoro na makosa ya wanadamu ili apate kuwaadhibu. Anasema ni kwa kusudi la kuondoa uvuli huu wa giza kwa kuudhihirisha ulimwengu upendo wa Mungu usiokuwa na ukomo. Ndiyo maana Yesu alikuja kuishi miongoni mwa nani, wapendwa? Mwa wanadamu. Kwa hiyo wapendwa, Yesu alikuja ili kuja kudhihirisha tabia ya Mungu iliyoharibiwa na shetani. Kwa hiyo shetani alimwonyesha Mungu kama mhukumu anayekuja kutuadhibu. Kwa hiyo hata kama anakubaliana kama kwamba ni kweli Mungu anakuja, lakini anakuja kuwaadhibu msipotii maelekezo yake. Maana yake anataka atuongoze kwenye kitu gani shetani? Kwamba tunamtii Mungu lakini ndani tukiwa na hofu kwamba Mungu ni katili. Umeona hicho kitu? Sikiliza, Pambano Kuu, The Great Controversy, Pambano Kuu, kurasa wa 36 Kiingereza. Kiswahili ni 28, sura ni ya kwanza kabisa. Sura ni ya kwanza, kitabu ni cha Pambano Kuu. Sura ya kwanza tu ya maangamizo ya Yerusalemu, kurasa Kiingereza ni 36, lakini Kiswahili ni 28. Tunaenda kuanza aya hiyo ambayo inasema hivi. Hiyo aya ya pili tumeiona inayosema hatuwezi kujua. Sikiliza sasa kwa umakini hapa tuweze kujua kwamba hivi kweli tabia ya Mungu ndiyo hii ambayo tunaifahamu wapendwa. Huenda hatujaelewa maandiko, lakini tumeyasoma sema mbona iko hivi, lakini kumbe tumruhusu Yesu atufunulie maandiko. Sikiliza, anasema hatuwezi kujua kiasi tunachowiwa na Kristo kwa ajili ya amani na ulinzi tunaofurahia. Anasema ni uwezo wa Mungu uzuiao ndio unaomzuia mwanadamu kuwa chini ya mamlaka kamili ya shetani. Anasema kutotii na kukosa shukrani vina sababu kubwa kwa ajili ya shukrani kwa rehema na uvumilivu wa Mungu katika kuzuia ukatili na mamlaka yenye nia mbaya ya mwovu. Sikiliza, anasema lakini wakati watu wanapovuka mpaka wa uvumilivu wa Mungu, kizuizi hicho kinaondolewa. Sasa sikiliza, hii ndiyo sentensi inayotaka tuisikilize. Anasema Mungu hawezi, rudia tena hapo mpendwa, Mungu hawezi kusimama mbele ya mkosaji kama mtekelezaji wa hukumu dhidi ya uasi, bali huwaacha wakataji wa rehema zake wao wenyewe wavune kile ambacho walikuwa wamekipanda. Umeona hicho kitu? Mungu hasimami kama mhukumu. Na wengi leo tunafundishwa hivyo kwamba Mungu anatuhukumu. Wapendwa, tutaendelea kujifunza. Zile sentensi hazina maana tunayofikiria. Ile tunayofikiria ni tabia ya shetani aliyoipandikiza. Tunaenda kanisani ndio, lakini tunaenda kwa sababu tunaogopa kwamba nikibaki nyumbani Mungu atanipiga. Sikiliza, sio hivyo. Anasema, narudia tena hii, Mungu hawezi kusimama mbele ya mkosaji kama mtekelezaji wa hukumu dhidi ya uasi, bali waacha wakataji wa rehema zake wao wenyewe wavune kile ambacho walikuwa wamekipanda. Kila mwale wa nuru uliokataliwa, kila onyo lililodharauliwa au kupuuzwa, kila tamaa iliyoendekezwa, kila uhalifu wa sheria ya Mungu ni mbegu iliyopandwa ambayo itatoa matunda yake nini, wapendwa? Daima. Anasema Roho wa Mungu anapopingwa daima, hatimaye anaondolewa kutoka kwa mwenye dhambi, na kisha hapo hakuachwi nguvu yoyote ya kudhibiti tamaa mbaya ya roho, na panakuwa kuna ulinzi wowote dhidi ya uovu na uadui wa shetani. Na hii ndiyo ole iliyoujia mji wa Yerusalemu. Utakumbuka wa Yerusalemu Yesu alipoulilia, walijiondoa wenyewe kwenye ulinzi wa Mungu na hatimaye adui akaenda kuwaangamiza. Wapendwa, tunapokatalia wito wa Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu, tunapokatalia maelekezo ya Mungu, Mungu sio kwamba Mungu anatuacha sisi, huwa tunamuacha na Mungu sasa hana sababu ya kumlazimisha mdhambi. Sikiliza, Mungu alazimishi. Mnakumbuka? Yes, tuliangalia hapa tukaona kwamba Mungu hawezi kumlazimisha hata kama ni mtenda dhambi. Alikuwa na uwezo huo, lakini sio tabia yake. Hawezi kumlazimisha mdhambi kutii maelekezo yake, maana hiyo ingepingana na tabia yake. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hata Mungu tunapomuacha na yeye basi anatutazama kwa sababu tumemuacha, anatuacha tuvune tulichokichagua. Kumbuka, na huo ni upendo wa Mungu kwa sababu anaheshimu maamuzi yetu. Kwa hiyo tukiamua kuchagua mabaya, Mungu anaheshimu uchaguzi wetu. Lakini kumbuka, alikuwa ametuwekea nini? Njia salama. Sikiliza, hii ndiyo ilikuwa iliangamiza Yerusalemu. Hebu tumalizie hapo uone. Anasema maangamizi ya Yerusalemu ni onyo la kutisha na zito kwa wote wasiojali utolewaji wa neema ya Mungu na kukataa mito ya kusia rehema za Mungu. Kamwe hakujawahi kutolewa ushahidi wa wazi kabisa kuhusu jinsi Mungu anavyoichukia dhambi na adhabu ya hakika itakayomwangukia mkosaji. Sasa sio kwamba Mungu ndio anaenda kuleta hicho kitu. Mungu anatuacha tuchague tulichokiamua. Na juu tumeona Mungu hasimami kuwa kama mhukumu. Unajua Yesu aliwahi kusema tu hivi. Yesu aliwahi kusema kwenye Yohana 12. Twende kwenye Yohana 12. Yohana 12 tuone hapo. Yesu aliwahi kusema tu kitu fulani hivi. Yohana 12:46. Yohana 12:46 inasema hivi, sikiliza. Anasema hivi, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae wapi? Gizani. 47. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simuhukumu. Sikiliza. Yesu mwenyewe tu anakataa. Sikiliza, mimi simuhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Ehe. Yeye anikatae mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Yesu akamaliza. Yesu amekwisha kutoa njia. Kama tukikataa kukubaliana na kile, maangamizi au upotevu ni matokeo ya kukataa kwetu rehema yake. Kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote. Wapendwa, kama tusipomwelewa Mungu na tabia yake, tutakuwa mbali sana na huyu Mungu. Huenda tukamwabudu kwa hofu na wala sio kwa upendo. Sikiliza, napenda sana hii 441. Napenda sana hii sentence 441 Kiswahili, kitabu cha Desire of Ages, Kiingereza ni 586, sura ni ya 64, Kiswahili ni 441. Anasema hiyo aya ya pili, katika kila kizazi. Anasema katika kila kizazi watu wamepewa siku yao ya nuru na upendeleo. Anasema muda wa matazamio ambao wanaweza kutumia kupatanishwa na Mungu.
Lakini neema hii ina nini wapendwa? Ina mipaka. Rehema inaweza kusikwa miaka mingi na ikapuuzwa na kukataliwa, lakini hufikia muda ambao neema inafanya wito wake wa mwisho. Anasema moyo huwa mgumu sana kiasi kwamba unakoma kuitikia ushawishi wa Roho Mtakatifu. Alafu sauti ile tamu inayoongoa haimbembelezi mwenye dhambi tena. Sikiliza, na kemeo na maonyo hufanya nini wapendwa? Hukoma. Na anarudia yale yale maelezo ya Yerusalemu, anasema siku hiyo ilikuwa imeujia Yerusalemu. Yesu alilia kwa huzuni kwa ajili ya mji uliokuwa unaangamia, lakini hakuweza kuuponya. Alikuwa ametumia kila rasilimali katika kule kukataa maonyo ya Roho wa Mungu. Israeli ilikuwa imekataa njia pekee ya msaada, hakukuwa na uwezo mwingine ambao ungeweza kuwaokoa. Sikiliza mpendwa, tunapokataa rehema za Mungu tunajipelekea kwenye hukumu wenyewe. Soma hiyo aya inayofuata, sikiliza. Anasema taifa hili la Israeli lilikuwa alama inayowakilisha watu wa zama zote wanaopuuza wito wa upendo mkuu. Anasema machozi ya Kristo alipoulilia Yerusalemu yalikuwa ni kwa ajili ya dhambi za nyakati zote. Underline hapo kitu hicho. Anasema katika hukumu zilizotamkwa kwa Israeli, wale wanaokataa marudi na maonyo ya Roho ya Mungu wanaweza wakasoma hukumu zao wenyewe. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo Mungu anatuelekeza tu, mwanangu, usipofanya hiki matokeo yake ni hiki. Hebu turudi Mwanzo sasa. Mwanzo tunaona Mungu alitoa maelekezo. Alimwambiaje Adam? No, Hawa. Yes, Adam na Hawa. Aliwaambia kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huu mtafanya nini? Mtakufa nini?
Hakika.
Hakika. Swali, Mungu alikuwa amewaambia mimi ndiye nitakaye kuja kuangamiza? Hapana. Unajua kwa nini Mungu aliwaambia mtakufa hakika? Alikuwa anawaonyesha matokeo ya uasi wa maelekezo yake, wataenda kuvuna kile kitu, si yeye atakileta, ila muharibifu ndiye atakaye kilesababisha. Kwa hiyo Mungu kusema mtakufa hakika ni alikuwa anaonyesha matokeo ya uasi wa maelekezo yake ni hayo, na tutaenda kuyaangalia. Mungu atusaidie wapendwa. Tukikataa rehema ya Mungu tunaenda kuvuna tulichokipanda. Sikiliza, Tumaini la Vizazi Vyote, turudi ile ile sura ya 79. Kuna kitu cha msingi hapo. Sikiliza mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, na wewe uliyeko hapa, masomo haya ni ya muhimu sana wapendwa, kuweza kuelewa. Ni haeli tupoteze muda tuijue tabia ya Mungu, ila pasina hivyo wapendwa, tunaweza tukawa kwenye mtego mkubwa sana. Mungu anisaidie wapendwa, tunaweza tusijue hitaji letu. Sikiliza sura ya 79 imekwisha. Napenda sana maneno haya. Sura ya 79 tuliangalia kwamba, mtakumbuka ile sentensi kwenye ukurasa wa 580 Kiswahili, lakini Kiingereza tuliangalia ni 761. Utakumbuka kwamba tuliangalia kwamba Mungu aliweza kufanya nini? Aliweza kumpatia Adamu nafasi ya pili. Na tunaposema Adamu, jizungumzie wewe na mimi leo. Mungu ametupa nafasi ya ngapi wapendwa? Ya pili. Tulikosa, lakini ametupatia nafasi kwa sababu hatukuwa tunaijua kabisa tabia ya Baba. Kwa hiyo Mungu ametudhihirishia hiki kitu ili huenda kwa sababu ya upendo wake na sisi tukavutwa. Na kweli kwa neema ya Kristo watavutwa wengi kwa Baba.
Sikiliza sasa, unajua wapendwa, nataka nimwambie, shetani alipokuwa tu ameasi, hata malaika walikuwa wajui kina cha huu uovu. Ili kusema hilo, ngoja nithibitishe kwanza, sawa? Ili tuweze kuthibitisha hicho, maana mwingine anaweza kusema hicho kitu unakitoa wapi? Sasa kwenye aya hiyo ya pili, aya ya pili inayosema hivi: lakini bado shetani ya kuangamizwa wakati ule, yani ule alipoasi, hata wakati huo bado malaika hawakuelewa mambo yote yaliyohusishwa katika pambano kuu. Kanuni zilizokuwa hatarini zilikuwa zifunuliwe zaidi, na kwa faida ya mwanadamu lazima uwepo wa shetani uendelezwe. Lazima mwanadamu pamoja na malaika waone ukinzani uliopo kati ya mfalme wa nuru na mfalme wa giza. Yaani maana yake ni kwamba Mungu alisubiri kabisa hiki kitu aufunue kabisa, aache shetani ajifunue mpaka kiwango chake cha mwisho. Alafu maana unajua ukisoma huku kwenye sura ya kwanza ya Desire of Ages, sawa, sura ya kwanza kwenye ukurasa wa 13, sawa, ukurasa wa 13 Kiswahili, anasema hivi, Desire of Ages, anasema mpango wa ukombozi ni aya ile ya pili, anasema mpango wa ukombozi wetu si wazo lililokuja tu baadaye, eti kuwa mpango uliowekwa baada ya anguko la Adamu. Ulikuwa ni ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele. Ulikuwa ni ufunuo wa kanuni ambayo imekuwa msingi wa kiti cha enzi cha Mungu milele zote. Tangu mwanzo Mungu na Kristo walijua kuhusu kuasi kutakakotokea kwa shetani na anguko la mwanadamu kwa sababu ya nguvu ya madanganyo ya mwasi huyo. Mungu hakukubali kwamba dhambi iwepo, lakini aliona kwa mbali kwamba itakuwepo na akaweka utaratibu wa namna ya kukabiliana na tishio la kuibuka kwa dhambi hiyo. Upendo wake kwa ulimwengu ulikuwa mkubwa kiasi kwamba aliweka agano la kumtoa mwanaa wake wa pekee ili kwamba kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu alikiona hapa, aliona uasi wa shetani kuanzia wapi? Ngoja tuutafute kibiblia. Yaani uasi wa shetani Mungu aliuona kuanzia wapi? Isaya, kitabu cha Isaya 46. Isaya 46. Ngoja twende hapo Isaya 46. Tutaanza na mstari wa 9. Isaya 46 mstari wa 9 anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale. Mungu anatuambia tukumbuke mambo ya wapi? Ya zamani za kale. Na huko zamani za kale kuna nini? Sikiliza. Anasema, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu wapi wapendwa? Mwanzo. Anasema, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Umeona hicho kitu? Yaani maana yake Mungu aliuona uasi hatari yake kuanzia mwisho tangu mwanzo. Yaani maana yake nini? Mungu aliona mpaka mwisho jinsi dhambi ilivyoleta doa kubwa. Na ndio maana wapendwa, tishio hili la dhambi haikuwa kitu kidogo. Sasa malaika na wanadamu tusingeweza kuelewa. Ni mpaka shetani kwanza aruhusiwe kuendelea kuwepo ili uasi wake udhihirishwe mpaka kiini cha mwisho, ndipo tuweze kutambua ubaya wa dhambi. Na ndipo swali ambalo tutakuja kujiuliza na kujijibu kwamba je, hakutakuwepo na uasi tena? Uasi nataka nikwambie hautakuwepo tena baada ya kudhihirishwa hiki kitu mpaka mwisho wake. Hakutakuja kuwa na mwanadamu yeyote, hata malaika yeyote atakayewaza kuasi. Sikiliza Desire of Ages, hiyo hiyo sura ya 79. Sasa twende Twende sasa. Sasa hapa tuone kwamba shetani baada ya kuwa Yesu amekufa pale msalabani, angalia sasa kilichokuwa kinaendelea. Shetani akaazimu kupigana vita. Anasema Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 581 Kiswahili, aya ya mwisho hiyo inaanza neno sasa uongo. Kiingereza ni 763. Anasema hivi, sasa uongo mwingine ulikuwa uletwe. Shetani huyo anaendeleza kile ambacho amekusudia. Anasema alitangaza, shetani alitangaza kwamba neema ilivunja haki, kwamba kifo cha Kristo kilikomesha sheria ya Baba. Umeona alichorukia tena hapa, alianza kuwadanganya huko, akarukia tena kitu kingine. Sikiza, anasema hivi, yani hapa baada ya Yesu kufa, si alishindwa pale msalabani, sasa amebadili tena, anasema kifo cha Kristo kilikomesha sheria ya Baba, yaani kwamba sheria iliishia msalabani. Leo hatuna madhehebu yanahubiri hivyo, sheria imeishia msalabani. Sikiliza, anasema ikiwa ingewezekana kwa sheria kubadilishwa au kukomeshwa, basi Yesu asingehitajika kufa. Lakini kukomesha sheria kungelikuwa au kungekuwa ni kuuisha uasi. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo shetani alikuwa anataka auishe ule uasi ambao ulikuwa umefanya nini? Umeshindwa pale msalabani. Anasema na kuweka chini na kuweka ulimwengu chini ya utawala wa shetani. Sasa naomba twende hapa, nataka tuangalie hapa, funua ukurasa unaofuata hapo 582, sawa? 582 hapo hapo tufunue kurasa inayofuata, aya ya pili inayoanza vita dhidi ya sheria ya Mungu. Anasema hivi, vita dhidi ya sheria ya Mungu iliyoanzishwa mbinguni itaendelezwa mpaka mwisho wa nini, wapendwa?
Wakati.
Aha, kumbe tunapozungumzia vita dhidi ya sheria ya Mungu, kumbuka tuliangalia somo lililoisha, sheria ya Mungu ni sawasawa na kitu gani? Na tabia ya Mungu. Maana yake unaweza ukaweka vita dhidi ya tabia ya Mungu ni nini? Anasema vita dhidi ya tabia ya Mungu iliyoanzishwa mbinguni itaendelea mpaka mwisho wa nini? Wa wakati. Sikiliza, anasema kila mwanadamu atajaribiwa kutii au kutotii. Ndilo jambo ambalo ni lazima liamuliwe na ulimwengu wote. Watu wote wataitwa ili wachague kati ya sheria ya Mungu na sheria za wanadamu. Hapa ndipo mstari unaogawanya utakapochorwa. Na anasema kutakuwa na makundi mangapi tu? Mawili. Kila tabia itaendelezwa kikamilifu na wote wataonyesha kama watakuwa wamechagua upande wa utiifu au upande gani, wapendwa?
Uasi.
Upande wa uasi. Kwa hiyo kumbe makundi yatakuwepo mawili tu. Sasa sikiliza, na tutakuja tuangalie uendo. Tulieni tusikilize vizuri, seti watoto wazuri. Haya, sikilizeni sasa. Hapa nataka tuangalie Yesu Kristo atakapokuja, atakuja tu kuwaokoa. Na unaposikia kuwaokoa hivi, anawaokoa yeye mwenyewe alikuwa anawaadhibu hivi? Ukisikia kwamba Mungu anaokoa, yani yeye tena amewatesa, alafu ndo aje awaokoe hivi, ni kweli jamani? Yaani maana yake yupo adui wa nafsi ambaye ndiye anataka kuwaangamiza. Na hapa ndio tuone ukinzani uliopo hapo. Yaani maana yake Mungu hapa sasa anaenda kusimama kumuokoa yule aliyesikiliza maelekezo yake. Sikiliza, anasema hivi, halafu ule mwisho utakuja, Mungu ataithibitisha sheria yake na kuwaokoa watu wake. Shetani na wale wote walioungana naye katika uasi watakatiliwa mbali. Umeona, dhambi na wenye dhambi vitaangamia, shina na tawi. Anasema shetani aliye shina na wafuasi wake walio matawi. Sasa naomba twende vizuri hapa, sentensi itaenda kujiweka vizuri kabisa. Sikiliza, anasema Neno litakalotimia kwa mfalme wa uovu ni hili: kwa kuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Sasa watu si hapo wakisoma tayari mtu ni yani wanahisi kwamba Mungu ndiye mtekeleza hiki kitu, si ndio? Hebu sikiliza, tunasoma ile aya ya mwisho hapo ili twende na muda sawa, tuone nani anayewaangamiza pale. Sikiliza, anasema tumeiona hiyo sentensi inayosema haki hiki hiki, sawa. Anasema hiki kitakuwa kitendo cha mabavu kwa upande wa Mungu. Waliokataa rehema yake wanavuna walichofanya nini? Umeona nyuma kule tulikosoma mapambano kuu. Sasa sikia, Mungu ni chemchemi ya uzima, na pindi mtu achaguapo utumishi wa dhambi anajitenga na Mungu, na kwa jinsi hiyo, malizia hapo, hujikatilia mbali na nini?
Na uzima.
Kwa maana hiyo amechagua mwenyewe kufanya nini? Kujiangamiza, kupotea. Wapendwa, sisi tunaona hicho kitu. Sasa sikiliza, sikiliza. Sasa pambano kuu wapendwa, litakapoisha, naomba hapa nisipasome kwanza, kuna kitu ninahitaji nikiangalie. Naombeni twende pamoja hapo juu, sawa? Yes, sawa, iko vizuri. Sasa naomba tuendelee, nahitaji twende pamoja sasa vizuri, sawa? Sasa tunachoenda ukiangalia, mpendwa, unajua tabia ya Mungu imebadilishwa, imepotoshwa, imepindishwa na adui, na leo hata sisi tumeingia kwenye tatizo hilo. Tumeingia kwenye nini wapendwa? Kwenye tatizo hilo, na tutaenda kuangalia sheria za Mungu. Kumbuka ni kanuni za nini tuliangalia? Za uzima. Na sheria za Mungu au maelekezo ya Mungu anapoyatoa, sio kwamba ametushikia fimbo anatusubiri kwamba we usiseme uongo atutandike. Hapana. Sheria za Mungu ni kanuni za uzima ambazo ikiwa kama tutazitii, sio kwa kujitegemea, kwa kumtegemea Mungu tutaweza kufika salama. Kwa mfano, unajua danganyo lingine la Hawa, unajua alipodanganywa lile danganyo la tatu ambalo kimsingi lilikuwa ni kiburi cha uzima, lakini likiwa katika kutamani kuwa kama Mungu. Unajua kitu gani pale kilikuwa kinatafutwa? Hawa alipoambiwa kwamba Mungu anajua siku mtakapokula lile tunda nanyi mtakuwa kama miungu. Si unajua version pale, si ndio? King James Version inatumia neno Miungu, si ndio?
Gods.
Mtakuwa kama miungu. Unajua kitu gani kilikuwa kinatengenezwa pale? Ukiwa kama Mungu, maana yake wewe mwenyewe unaweza ukafanya nini? Ukajitegemea. Yaani kwa maana nyingine, shetani alikuwa anakata chaneli ya Hawa na Mungu, kwamba Hawa awaze kwamba hata mimi mwenyewe ninaweza nikafanya kitu bila kumtegemea nani? Mungu, kitu ambacho hakiwezekani, na ndicho alichofanikiwa kwa muda fulani pale. Kwa hiyo Hawa akafikiri kwamba kumbe hapa kuna siri imefichwa humu, ambayo siri ndani yake ni kunifanya na mimi niweze kujitegemea hata bila kumtegemea Mungu. Na ndio wengi leo tumedanganywa hivyo, tunahisi kwamba hata sheria za Mungu tunaweza kuzishika pasipo kumtegemea Mungu. Ni uongo. Hakuna mwanadamu anayeweza akaishika maelekezo ya Mungu pasipo tu huyu kuungana na huyu mwenye maelekezo, maana ni tabia yake. Sasa sikiliza, kila sheria au kila amri kuna namna ya kuelewa haya maelekezo, na nitaenda kuhitimishia hapa katika kuelezea namna ya kutia ya maelekezo au amri 10 za Mungu tunazielewaje? Kwa sababu wakati fulani tumeona amri za Mungu kama ni silaha ya kupondea au Mungu aliyotumia kutuchungua chungua kwenye kile Kiswahili cha Steps to Christ, kutuchungua chungua, lakini tuliangalia kwenye hii nyingine kwamba anatutazama kwa namna fulani, tukitaka tu kunena atuadhibu. Mungu hayuko hivyo. Mungu anatudhihirishia upendo wake. Tukiona busara yake na hekima yake kwenye maelekezo yale, tutasema Bwana asante, tunaomba utusaidie tuyatii. Na hapa ndio nitaenda kuzungumzia hata vitu vingine. Jamani, vingine nitavisema tu, lakini sina maana kwamba nani mbaya, sawa. Lakini tutakuwa tunajifunza tu ili tuone hekima ya Mungu na busara yake, ili tuone kila maelekezo ya Mungu kuna hekima yake na busara yake. Kwa mfano, natolea mfano alafu ndio tutaenda kuangalia hapa. Tukijua busara ya Mungu na hekima yake katika kutunza maelekezo yake, maana yake kwanza tutamshukuru, si ndivyo? Hatupaswi kuingia kwenye majadiliano au mizozo. Unajua leo kwenye maelekezo ya Mungu tumeingiza mizozo mingi. Yaani kwa mfano, ngojeni niwape mfano. Si siku ya Sabato tunaambiwa msipike siku ya Sabato, si ndio? Lakini wakati fulani nabii ameeleza kwamba tunaruhusiwa kupasha siku ya Sabato wakati chakula kikiwa cha baridi, si ndio? Sasa tunachotakiwa kukifanya, tusishike tu yale maelekezo kama ushupavu, ila tuangalie hekima ya Mungu ni nini kwenye kile kitu. Eti kwa mfano, kutokula chakula cha baridi, hatuoni hekima ya Mungu? Kwa sababu kiafya tunaambiwa chakula cha baridi kinafanya nini? Kinaufanya mwili unavutwa lile joto mpaka lipashe chakula ndio kianze kusagwa. Kwa hiyo muda unaenda. Kwa hiyo utakuta kwamba masaa mengine ya kula yanafika, chakula kingine kikiwa bado wapi? Tumboni. Kwa hiyo utakuta kwamba kusagwa kwa chakula kunatumia muda mrefu. Kwa hiyo itafikia hata muda wa tafakari neno la Mungu, unasoma unajikuta unalala au unasinzia, unashindwa. Sasa wewe unahisi tu kwamba hivi nini hiki, kumbe kuna kanuni zingine za maisha ambayo Mungu alikuwa ametuelekeza zinashabihiana. Kwa hiyo Mungu tukiangalia hekima yake anatujulisha kwamba inatakiwa mjue kuna hiki ili isije ikawachanganya hapa. Kwa hiyo tunapojua hekima ya Mungu kwenye lile swala, tunasema Bwana basi utuwezeshe. Tunapika Ijumaa, lakini kama kuna uwezekano wa kupasha siku ya Sabato kwa mazingira ambayo yanahitaji hivyo tunafanya. Lakini kwa mazingira ambayo hayahitaji kupasha, ni chakula kimeandaliwa kinafanywa kama wana wa Israeli, na penyewe tunaiona hekima ya Mungu, tunatenda kama Mungu alivyofanya nini, alivyotuelekeza. Ni kama Mungu anavyotuambia siku ya Sabato tusipende kuongea maneno yetu wenyewe hayahusiani na Sabato. Hatuoni hekima ya Mungu hapo. Kwa mfano, wangapi wamekutana na hizo hali ukajikuta hata siku ya Sabato umeivunja, hata utamani kwenda kanisani kwa sababu uliingiza mazungumzo yasiyofanya nini, yasiyofaa. Kwa mfano, labda una biashara yako, haya, mtu anakupigia simu, bwana, tumekula losi, yani vyote vitu haya, utaitunza tena Sabato? Kwa hiyo tayari utaona kwamba busara ya Mungu na hekima ya Mungu kwenye kutunza yale maelekezo. Lakini kuna kitu kingine, kwa mfano, Mungu anapotuambia tu blush viatu siku ya Ijumaa, hivi jamani, hatujaona hekima yake na busara yake? Wapendwa, kama tukitafuta busara na hekima ya Mungu kwenye maelekezo yake tutaipata, lakini tukiendea kama ushupavu hatutaelewa na kushika kwetu kutakuwa ni bure. Yaani kwa mfano, inatakiwa tutafute hekima ya Mungu na busara yake kwenye maelekezo yake ili tuzidi kumtii, kwa sababu tumeona nini? Hekima yake na nini? Na busara yake. Unajua wapendwa, nilipokuja kuangalia namna ya kuandaa mavazi, kila kitu huo umekiweka sawa, nilikuja kuona busara ya Mungu na hekima yake kwa kweli. Unajua kuna siku jamani, nyie haijawahi kutokea ni siku ya Sabato, yani unaamka unaanza kukurupushana mara, yani unatafuta tu kiatu kilipo au socks, yani hujui hata iliko. Alafu muda huo huo nini huwa kinatokea kwenye akili? Yani unaweza hata ukatukana, ukachukia. Yani hamna mtu anayekuchukiza pale, ila ni nani tu? Ni shetani alikuvuruga tokea mwanzo, usiviandae mapema. Haya, umefua nguo siku ya Ijumaa saa 8 au saa 10, wingu likatokea, jua alikuja, unaanza kumlaumu nani? Nguo haijakauka. Utapeleka tu lawama kwa Mungu.
Kwamba baba, maana hapo ukilaumu unamlaumu nani? Ni Mungu. Lakini kumbe ukuona busara na hekima ya Mungu aliyesema Sabato inaandaliwa tokea Jumapili. So umeona hicho kitu? Mungu kusema Sabato inaandaliwa tokea Jumapili, lazima tuone hekima yake na busara yake. Na ndiyo maana hata masuala ya vyakula lazima tuone busara ya Mungu. Anapotuambia kwamba chakula tukiandae mapema, maana yake hata manunuzi lazima tuyaandae nini? Mapema. Sasa wakati fulani tumesema kwamba mi siwezi kutunza Sabato, na ukweli ukifuatilia hatujachunguza hekima na busara ya Mungu, ndio maana tunashindwa. Kwa hiyo nafikia, kwa mfano nakwambia, kama huwa tuna mawazo ya kutunza tu Sabato Ijumaa, kuna siku tutakuja tuone busara ya Mungu. Kuna siku utafeli kwa sababu mawazo yako huwa yanaanzia lini tu? Ijumaa, si ndio? Alafu unakuja kumlaumu Mungu, yaani unahisi kana kwamba Mungu ana makosa, lakini kumbe alikwisha kutupa maelekezo. Yaani kwa mfano Sabato leo inapoisha, sawa, ni maandalizi, inapoisha tu ni maandalizi pia ya Sabato nyingine inayokuja. Maana yake lazima tujiandae. Kwa hiyo mwingine, ndio maana mwingine anaweka anambia mimi sina nguo leo, mimi sina nini, lakini sio kwamba huwa anatembea uchi, ni amekosa tu busara ya Kristo kuangalia kwamba kuna maelekezo ametoa. Haya, tuje kwa mfano kwenye nguo za siku ya Sabato. Mungu ametoa busara kabisa hapa, na wapendwa, na tukitunza maelekezo haya, tukiangalia tu busara ya Kristo, inawezekana. Hatuyafanyi kuwa kama misimamo ya kuwachapia fimbo wengine, lakini tunayatoa kama tukiona busara ya Mungu kwenye yale maelekezo. Kila maelekezo ya Mungu yana busara yake, sawa jamani? Kwa mfano, ukitazama nguo za siku ya Sabato, unajua kuna busara ya Mungu kubwa sana. Utagundua kwamba ukiwa na mavazi ya siku ya Sabato tayari itakusaidia wewe mwenyewe kwamba, kwa mfano haijawahi kutokea wapendwa, hata nyinyi kwamba umejikuta yani nguo zote umezitumia na mpaka unashindwa uvae nini siku ya Sabato. Haijawahi kuwatokea nyuma nyuma huko?
Okay.
Sidhani kama kuna mtu haijawahi kumtokea. Wapendwa, tusipoona busara ya Mungu kwenye maelekezo yake, tutajikuta tu tunakosea. Kwa hiyo lakini hebu angalia, mimi binafsi tokea nianze kumwomba Mungu anisaidie nione hicho kitu, ninaona kweli Mungu anatupenda. Kwa sababu kweli ukijikuta umeandaa mavazi na kila kitu. Kwa mfano Mungu anapoeleza kwamba hakikisha nguo yako haijafanya nini, labda auanzi eti Sabato ndio unaangalia kama imetatuka imefanya nini. Hebu fikiria, ulishawahi kuchukua nguo yako afu ukakuta kumbe kishikizo cha hapa au cha wapi, yani cha sehemu muhimu hakipo, afu ni siku ya Sabato, afu natafuta sindano haipo. Umeona hicho kitu? Ni kwa sababu hukuona busara ya Mungu katika yale maelekezo. Na wakati fulani ndiyo maana tunakuwa hatuko vizuri, kwa sababu shetani amesha tuvuruga mahali. Kwa hiyo tukitafuta busara ya Mungu na hekima yake kwenye maelekezo yake, tutafanya nini? Tutaipata. Ndio narudi sasa kwenye kile kipengele cha mavazi. Tuliwahi kujifunza mavazi hapa, sawa jamani, si mnakumbuka? Unajua mimi sasa hivi najifunza kwamba maadam ni maelekezo ya Mungu, siweki msimamo kwa watu fulani, sawa, kwamba jamani natakiwa mfanye kama hivi au ninavyofanya mimi. Najaribu kuonyesha busara na hekima ya Mungu kwenye yale nini maelezo. Unajua, nikijaribu kuangalia kwamba kwa mfano kuna maelezo kweli Nabii Ellen G. White amezungumzia labda kwamba wahubiri wapendelee kuvaa nguo gani, si ndio? Wakiwa kwenye mikutano ya hadhara, si ndio? Unajua nabii amespecify kabisa, amesema wakiwa kwenye mikutano ya hadhara au mikutano ya watu wengi wapendelee kuvaa nguo gani. Akazungumzia ziwe kama ni dark dark something, si ndio? Yani kama zina yani zisizo nini vuta macho kwa watu. Sasa kuna watu wanafikia hatua wanahisi kwamba hiyo ni misimamo ya nini ya kupitiliza. Shida labda iwe kwa mtoaji, si ndio? Namna anavyo present labda hiyo ndio iwe shida, kwa sababu hatuwekeani misimamo hivyo, sio? Lakini unachotakiwa wewe kuangalia binafsi ni busara ya Mungu kwenye yale nini Maelekezo. Kwa hiyo ukiona hekima ya Mungu kwenye yale maelekezo, unatakiwa tu ufanye nini? Utii. Lakini sio kwamba kwa mfano mimi nimeshindwa kuyatii, ninakuwa tena kikwazo na wawekea wengine wasiyatii. Nasema labda kwa mfano niseme kwamba acheni, huo ni ushupavu. Mimi ndio sijaona busara kwenye yale maelekezo. Ninatakiwa mimi nikae niangalie, nikiona busara kwenye yale maelekezo nitende kwa upendo na sio kwamba ninalazimishwa. Kwa hiyo kwenye maelekezo ya Mungu, kila maelekezo yana busara yake. Kwa hiyo kwenye swala la kuoga siku ya Sabato, kwanza lile andiko linasema tu kwamba hakikisha ile siku ya Ijumaa, si ndio? Inasema kwamba siku ya Ijumaa viatu viwe vimeblashiwa, si ndivyo? Kuoga kuwe tayari na ya ameitenganisha kidogo na chakula, si ndio? Kimsingi pale hajaweka kabisa maelezo kwamba ni lazima iwe hivi, kwamba siku ya Sabato tusioge kabisa, haijasemwa hapo. Yaani alikuwa anazungumzia kwenye yale maandalizi ya jioni ya siku ya Ijumaa yawe tayari yamemaliza, maana si mnaenda kukutana kwa ajili ya kufungua Sabato, maana yake lazima muwe mmeshaoga na kuandaa na kila kitu. Sasa vingine tu tunaweza ukaangalia hekima yako, hekima ya Mungu pale kuhusiana na yale maelekezo. Kimsingi ukiamua kufanya vile inawezekana. Yaani kwa mfano mimi kufikia kwenye hivi vitu huwa nasema tu ukimruhusu Mungu uwe na hekima yake hapo inawezekana tu. Kwa mfano wengi nilioishi nao kwa siku huwa tunaoga mara ngapi? Ni mara moja wengi Yaani ukiacha tu kufichana, mara nyingi yani unaoga mara moja kwa siku.
kabisa.
Unafikiri huwa kwa nini hatuogi mara tatu? Lakini nabii sio kwamba hajawahi kushauri hata hivyo, si ndio? Aishawahi kushauri tu usafi na mambo mengi. Sasa nachotaka tuangalie ni busara ya Mungu tukiiona, wala hamna shida. Kwa mfano wengi unaoga kwa mfano, maana mwingine anaweza kuambia kwamba mtakuwa wachafu siku ya Sabato na mtanuka. Sasa ukijiuliza kwamba mbona hayo maelekezo wengine wameishi hivyo tokea wamezaliwa hawajawahi kunuka hivyo, kwamba kunuka tumeanza leo
au siku ya Sabato tu.
Au siku ya Sabato tu, mbona siku zingine huwa tunavukisha? Tuna Kiswahili gani kile wanaita? Wanaitaga Kiswahili gani kile?
Cha Mpemba.
Yani kuruka kutokuoga, mtu anasema
nimepiga passport.
Au sio tu passport. Yaani unajua wapendwa, mimi niwaambieni kuna vitu huwa tunatafuta tu kujificha, ila sio kwamba hatuwezi kutii maelekezo ya Mungu. Kwa mfano hata ukirudi nyuma, kwa mfano wazazi wetu zamani walikuwa wanapenda kutuogesha watoto jioni, alafu tunaambiwa tusicheze. Yaani siku hiyo tunakuwa hatuchezi, tunakuwa wasafi kabisa mpaka inafika asubuhi tuko wasafi na tunawisha tu miguu na nini na kila tunaenda kwenye ibada. Lakini mashuleni wao ulikuwa unaoga asubuhi, si mlikuwa mnapiga hiyo mnasema passport. Lakini kimsingi sio kwamba ulikuwa huji kuoga, si ndio? Unakuja kuoga baadaye, si ndio? Sasa ni ile tu kwamba hatujaona busara ya Mungu kwenye maelekezo hayo, lakini kimsingi, kwa mfano siku ya Sabato binafsi nimekuwa nikifata kanuni ya kuoga jioni ya Ijumaa, alafu baadaye ninaoga jioni ya siku ya Sabato. Si Sabato inaisha jioni, sasa huwezi ukaoga, utakuwa umerukisha siku. Ni kwamba tu tunakosa busara ya nani? Kuelewa busara ya Mungu pale, kwa sababu ukioga jioni, kwa mfano mtu umeoga labda saa 11, saa 12 unaenda kufungua Sabato. Haya, umemaliza kufunga Sabato, unaoga, kuna shida gani? Haya, kuna zile bahati mbaya tunazoziita, kila mtu ana bahati mbaya zake, si ndio? Sasa hizo bahati mbaya hizo unaachana na mhusika mwenyewe kutokana na Mungu alipoelekeza kwamba Sabato kama kuna mtu ametokea labda bahati mbaya huko zinazojulikana, yeye atafanya kwa namna yake, hazuiliwi, si ndivyo? Kwa sababu sio kwamba Mungu amezuia kabisa, sitaki kuwaona msioge siku ya Sabato. Sasa kama mtu amenani amepata shida au tatizo fulani na inamhitaji kuoga, anaoga, haina shida. Lakini kwenye maelekezo yale hamna shida yoyote kwa mtu ambaye hana chochote na nini kwenye tii, inawezekana. Sema tu ni kwamba tunakosa busara ya nani?
Ya Mungu, hatujaona busara ya Mungu. Kimsingi, kwa mfano hata zamani wakati fulani watu fulani, au unaweza ukaona mtu anatoka shamba ndio anaenda kufungua Sabato, ametoka huko huko shamba. Unafikiri hapo kuna busara ya Mungu imeangaliwa? Kuna shida. Utakuta kwanza huyu mtu hakujali muda, amejali mambo yake. Kwa hiyo mwisho wa siku ameyapelekea mpaka muda wa Sabato ndo aunganikie huko huko tu. Lakini kumbe angefata kwa mfano busara ya Mungu kuhusiana hata na utunzaji wa Sabato, anasema kabla jua halijazama. Na hiki kitu wapendwa, niwaambie, tusipoiona busara ya Mungu tutatunza maelekezo ya Mungu kwa shida sana. Hamuonagi kwamba kila, yani sio tu katika familia yetu au sisi au wengine, ukitaka ugundue kwamba siku fupi huwa ni siku ya Ijumaa. Na unaweza ukashangaa ni kadiri unavyopoteza saa moja siku ya Ijumaa, umepoteza muda fulani mbele. Kwa hiyo itakuja ikupeleke mbele haraka. Nilipokuja kufanyia hii hekima kwamba hebu niandae mapema, yaani nimechelewa sana, niwe labda saa 9 au saa 10, yaani saa 10 nimechelewa mno. Kwa kweli niliona utukufu wa Mungu. Utakukuta kwanza unafika kwenye ibada, unaimba, unajifunza, huku unasubiri hata wengine. Umeona? Tayari kweli akili inakuwa imesubiri kufanya nini? Kupokea kile Mungu anacho kikusudia. Lakini hebu niambie sasa, tunamaliza saa 10 na yani saa 11:58 ndio unakimbia kwenda kuoga. Ah, wewe ndio mtoa somo hapa. Somo inaanza saa 12 kamili. Unafikiri utakuwa akilini sawa? Lazima tuje tutasikiliza neno, lakini kuna kitu kitakuwa kimepelea. Sasa hapa huwa tunakosa kuona busara ya nani? Ya Mungu na hekima yake kwenye maelekezo. Lakini kimsingi maelekezo ya Mungu tukiyafata tu wala hayana shida. Umeona? Yaani hayana shida kabisa. Lakini tukiwawekea watu misimamo yetu, si tukawawekea wafate vile, hapo tutakuwa hatujafanya vizuri. Kwa hiyo watu wanatakiwa waone busara ya Kristo kwenye maelekezo ya nani? Ya Mungu. Kwa mfano, narudi hapa sasa. Unajua nilipokuwa nasoma hapa, mtakumbuka nilisoma hapa kwa mfano, nimeshazungumzia ile ya vazi liwe jeusi kwa wale wanaohubiri. Kwa mfano, sio jeusi tu kabisa kwamba mpaka iwe black tea sijui nini. Kimsingi hayo ni mavazi yale ambayo hayavuti nini? Hayavuti macho ya watu, na mavazi hayo kimsingi wa meusi ndo wa rangi nyeusi huwa imekuwa katika rangi ambazo huwa hazivuti sana au kuonyesha nini, tunasema ile mitindo mitindo. Unajua mitindo mitindo sana kwenye rangi nyeusi inakuwa yani nyeusi ni kama common inajulikana. Kwa hiyo imekuwa kati ya rangi ambazo nakumbuka hata zamani tukiwa bado duniani tulikuwaga tukikosa sare kwenye mambo ya kidunia tunasema tuvae nyeusi ambayo huwa haichuji, yani kwamba haiwezi ikakuweka kama mshamba sana au nini, yani inakuwa hivyo. Sasa busara ya Mungu tu ni ile kwamba mavazi haya hayavutii sana watu kukuangalia. Yani kwa mfano, nakupa tu mfano, mi hapa si nimevaa labda dark blue, si ndio? Vipi ningekuwa nimevaa nyekundu kabisa inayong'aa hivi, macho yenu yangekuwa yanawaza nini? Alafu chini nimevaa raba nyeupe, si ndio? Lazima mngeanza kwanza kuhusianisha mavazi na kiatu na nini. Lakini kimsingi mtu hata kama akivaa tu hivi sijui na nini na kiatu cheusi, wala hata mnaga shida yoyote, na mtu kweli anakazwa kwenye nini? Kwenye ujumbe. Sasa tusipoona busara ya Mungu kwenye hicho kitu, kwa mfano, ngoja niwaambie, mi nimepita hata huko kwenye na wengine kama mmepita huko kwenye mafunzo ya ualimu, hata ualimu tu wana busara yao. Kwa mfano, ualimu wanafundishwa kwamba kwanza mwanamke asisuke nywele, kama akisuka afunike kichwa. Yote hayo tulikuwa tunafundishwa. Unajua kwa nini? Busara walioiangalia mwanafunzi, ukiwa unamfundisha huku umesuka, atakachokifanya anaangalia msuko wako. Kwa hiyo wakati wanafundisha anaona kwamba madam kapendeza na nini. Hata suruali tulikuwa tunaambiwa kwamba wasivae suruali jinsia ya kike. Kwa nini? Tayari mwanafunzi ataanza kukuangalia shape na mambo mengi. Kwa hiyo kumbe ukifata yale unaona busara ya wao kwenye yale maelekezo. Ili kwa mfano tulikuwa tunaambiwa tusivae nguo za maandishi.
Na kweli nguo za maandishi haya, kwa mfano wewe ni mwalimu unafundisha afu nyuma huko imeandikwa niulize sijui kuhusu Manchester au nini, unategemea mwanafunzi anakuwa na tafakari gani? Sasa hii ni busara ya walimu tu, hawaruhusiwi kuvaa mavazi ya namna hiyo. Nikashangaa mpaka tulikuwa turuhusiwi kuvaa tisheti hizi ambazo hazina kola, yaani tisheti tu za kuzunguka zilikuwa zinaonekana ni za mtaani. Sasa nikawa najaribu kuangalia busara yao, naona busara hata ya wale ina uzuri kuliko mawazo yetu. Sisemi ya Mungu, maana Mungu hayo yote ameshatupa maelekezo. Yaani kimsingi watu wa dunia wanatuzidi. Ndio maana wakati fulani nikafikiri kwamba Biblia inaposema wakati fulani wana wa giza wanakuwa na akili kuzidi wana wa nuru. Kwa sababu gani? Ukiangalia busara yao kwenye hivyo vitu iko vizuri kabisa. Kwa hiyo hata kwenye tisheti walikuwa wanaangalia tisheti zile zimekaa kimtindo wa kidunia na nini na mambo mengi. Kwa hiyo wakawa wanatamani tisheti zile ambazo zimekaa kama mashati ndo wanakuruhusu uvae. Kwa sasa unajiuliza kwamba ukielewa busara yao ndio utatii kweli hivyo. Umeona? Kwa hiyo hata sisi kwa mfano tukiona busara ya Mungu kwenye hayo maelekezo, huwezi tu ukasema kwamba haya, mi kwa mfano sasa hivi nivae hapa t-shirt imeandikwa Ronaldo hapo hivi, mnaweza mkanifikiriaje? Kwa hiyo yani unaweza tu kwamba Mbajo yani kweli anakuwa na maana gani? Hmm? Kwa hiyo busara ya Mungu tunaiangalia kwenye yale maelekezo kwamba akiwa anatamani, kwa mfano hayo yote yameandikwa kuachana na zile nguo za display. Display maana yake zinakuwa zina kwa ajili ya kujionyesha. Kwa hiyo ukiangalia hekima ya Mungu, mimi binafsi nilipoiangalia nikiona ni kubwa sana, na nikasema Bwana nisaidie, mimi nitaishi, ila nisaidie tu nisiwe mshupavu kusimamia watu waishi vile. Ule ushupavu ndio utakiwi, lakini pia hatutakiwi sisi kwa sababu tumeshindwa au mimi nimeshindwa kuishi vile, niwaambie na wengine ule ni ushupavu, wakashindwa tena kutekeleza au kuona hekima ya Mungu kwenye yale nini maelekezo. Kwa hiyo nilipokuja kuangalia hata kwa mfano, si mnakumbuka nilisoma hapa, nadhani ni wa online ambaye anaweza akasikiliza hili somo na yeye kwa kumsaidia kwenye ile sura ya mavazi, si ndio? Nataka tu nimkumbushe mtu atasoma kwa muda wake kwenye sura ya 10. Kwenye sura ya 10 kitabu hiki cha Pastoral Ministry hiki kimeeleza, tuliwahi kuangalia hapa kwamba mavazi ya mhudumu. Kwa mfano tukaona kwamba mhudumu wa Injili mavazi yake yanatakiwa yasipishane mirangi. Kwa hiyo utagundua kwamba upepo unavyokuja kutoka nje unapoingia ndani, utagundua kwamba huwa unapuliza au unaondoa ule uchafu ambao unakuwemo ndani. Kwa hiyo mwanga wa jua unapoingia ndani, utaona kwamba ule mwanga huwa pia unakuwa sehemu ya kuweza kuondoa bakteria zinazoingia ndani. Kwa hiyo hapo utaweza kuona kwamba tunaona hekima na busara ya Mungu katika maelekezo hayo, na ndiyo maana sasa utaangalia kwamba ukiishia kujifungia ndani alafu upepo hauingii, mwisho wa siku utaamka una mafua au wakati fulani una homa. Kwa hiyo sasa hapo tena unaingia kwenye matatizo ambayo unakuwa umejisababishia mwenyewe, ambayo shetani atatumia tena kuweza kukuangamiza. Kwa hiyo utagundua kwamba kwa mfano utagundua kwamba nabii pia alizungumza hata baridi. Wakati fulani tunajifungia ndani, tukishajifungia ndani kwa sababu tunaogopa baridi, lakini nabii anasema ni heri utafute hata mavazi mengi ujifunike, lakini huhakikishe hewa inaingia wapi? Ndani. Hii yote inatusaidia miili yetu kuweza kuwa vizuri. Kwa hiyo hapo tunaweza tukaona hekima na busara ya Mungu katika maelekezo hayo. Wakati fulani unaweza ukagundua kwamba hata uchafu, kwa mfano Mungu anazungumzia habari ya uchafu, namna gani tunaweza kutunza nguo. Kwa mfano leo unaweza ukagundua kwamba wengi huwa tunachanganya nguo safi na nguo chafu. Unapoweka chafu unarundika hapo hapo safi, kesho unachukua hii unavaa, yani. Lakini unaposoma maelekezo haya utagundua kwamba Mungu anajaribu kutuelekeza wakati fulani hata mafundisho ukufundishwa na wazazi.
Na unajikuta ukiwa unasoma vitabu haya yote yanapatikana kwa mfano kwenye kitabu kinaitwa Counsels on Health, mashauri juu ya afya. Ukisoma unagundua kwamba kumbe hata namna ya kupangilia mavazi nabii amezungumza hata uwe na begi ambalo unapanga nguo zako vizuri, watoto nafundishwa kupanga nguo vizuri. Kwa hiyo yote yameandikwa, lakini wakati fulani ameeleza hata nguo wakati fulani unaweza ukaziacha zikapulizwa na upepo. Hii yote inaondoa wale wadudu. Sasa unaweza ukaona kwamba unaweza ukapata hekima na busara ya Mungu katika maelekezo hayo. Kwa hiyo maelekezo ni mengi, kwa mfano kutorudia nguo, yani unarudia nguo chafu na nini. Sasa hivi ni vitu ambavyo ni vya kawaida ambavyo nabii anavieleza kimsingi kama maelekezo ambayo Mungu aliyatoa kuhusiana na miili yetu. Sasa haya unapoyaangalia kimsingi ni yanatusaidia sisi wenyewe kujiweka katika hali nzuri, lakini pia kuweza kumtukuza Mungu kwa hali iliyo njema zaidi. Kwa hiyo yote haya unaweza ukaona kwamba unaona hekima ya nani? Ya Mungu na busara yake katika maelekezo yake. Kwa mfano pia tukaona kwamba usipojua hekima ya Mungu katika maelekezo yake unaweza ukayaishi tu, alafu wakati fulani yakakuchosha baadaye. Kwa mfano unaweza ukawa unakuja kanisani kila siku, wakati fulani tumejipangia ibada, si ndio? Saa 3 labda saa 6, saa 9, saa ngapi? Sasa usipoelewa umuhimu wa vile vitu utaishia kuja kuchoka, kwa sababu hujaona busara ya Mungu na hekima ya Mungu katika maombi hayo. Kwa hiyo wakati fulani hata kuja kanisani, wakati fulani unaweza ukakatishwa tamaa kabisa, kwa sababu hujaona busara ya Mungu na hekima ya Mungu ya kuja kanisani. Kwa hiyo kila tendo ambalo tunalitenda katika maisha haya, tusipojua busara na hekima ya Mungu katika yale tunayoyatenda, mwisho wa siku tutakuja kuchoshwa. Na ndicho shetani anakisubiri hata baadaye, kwamba kama anatuambia tu, yani wakati fulani tunamwabudu Mungu katika hali ya hofu, sio kwa sababu ya upendo, sio kwa sababu tumevutwa na upendo, ila kwa sababu tu ya hofu. Kwa hiyo mwisho wa siku tukichoka, tutamuona tu Mungu ni kama kweli ni katili. Kwa hiyo tutakuwa tumekubaliana kabisa na shetani. Kwa hiyo hivi kwa mfano haya hatuoni yote hekima ya Mungu na busara yake eh. Kwa mfano unaweza ukaangalia Mungu anatushauri hata kuhusiana na kula chakula tule kiasi, katika kiasi. Kwa mfano ulaji wa chakula kwa mfano hata siku ya Sabato, ukiachana tu kiasi cha kawaida, kwa mfano hata siku ya Sabato Mungu amezungumzia kwamba tusile chakula kingi sana, sio tusile kabisa, tusile chakula kingi sana, kwamba akili, na sio tu siku ya Sabato tu, hata siku za kawaida, wakati fulani unaweza ukajikuta umefanya nini, umeshiba kabisa, hata kuja kuhubiri hapa inakuwa ni mtihani, ni changamoto, yani unakuwa unakosa hata posture nzuri, yani nadhani unaelewa jinsi gani ukiwa umeshiba. Lakini ukiangalia kwamba katika ulaji utagundua kwamba kadiri unavyokula, ikifikia hatua tumbo limetosheka, huwa kuna kiasi fulani kinakuonyesha kabisa kwamba ila hapa umetosha. Sasa labda ibaki tu ile kwamba unataka ujazie, yani unaongeza tu, ila akili yako inakwambia kabisa ila tumbo limetosha hili. Kwa sababu sasa unaona ni wali utaisha baadaye, hautabaki. Hapana, naongezea tu. Na wengi ndio tunafanya hivyo, leo mpika si mara chapati au ni, unajikuta unaongezea tu kwa sababu unaona baadaye hakipatikani. Na wakati fulani hata kwenye kufunga, mtu unakuta amefunga chakula anataka achiwe cha asubuhi na cha mchana alichokula na cha jioni, chote awekewe pale, ili akitoka kufunga vile vyote. Yani haangalii kwamba kumbe kile tu cha asubuhi kinamtosha, anataka ale akompaseti. Kwa hiyo kiasi tunatakiwa kuangalia busara na hekima ya Mungu, kwa sababu tumbo lililolemewa ni akili iliyolemewa, nabii anasema. Kwa hiyo tunapaswa kuona busara ya Mungu katika maelekezo yake, na hivyo tutayatunza kwa sababu tumeona hekima ya Mungu anatusaidia katika kuyatunza yale maelekezo ya nani, wapendwa? Maelekezo ya Mungu. Sikiliza. Kwa hiyo kwa mfano kutoboa masikio Kuharibu mili, mtu ametoboa masikio. Sasa ukitoboa masikio kwa mfano, utagundua kwamba unauharibu mwili, lakini sio tu unauharibu, unamkosea Mungu aliyekuumba, unamkosoa kwamba haukuniumba vizuri. Kwa hiyo tayari utagundua kwamba Mungu alivyotuumba, alituumba katika hali nzuri kabisa. Ukifanya unavyofanya unaharibu. Umenunua gari, aliyekutengenezea amekwambia hivi inatumia hivi, inatakiwa iwe hivi. Maana yake ukienda kinyume na ile unaharibu, hautaweza kufika salama kule unakofanya nini, unakotarajia kufika. Kwa hiyo maelekezo ya kimsingi ni mfano tunakupa ili kuweza kuona mbona hivyo vitu tunavikea, mbona tunavijali. Kwa mfano wengi, kwa mfano magari yao au nini, unakuta anaosha, anafanya nini, yani analijali na kweli utaona linakuwa zuri na linadumu kwa muda mrefu. Vipi yule ambaye asiyelijali? Hamwagi oili. Hebu wewe kama umewahi kuendesha pikipiki, yani wewe umwagi oili, uoshi ile pikipiki, mautope yamejaa oili, uweki kwenye mnyororo. Hivyo pikipiki itakuwaje hiyo? Kimsingi hata kuitazama itakuwa ni ajabu. Kwa hiyo maelekezo haya kimsingi ni uzima wetu ambao sheria za Mungu tuliona ni tabia ya nani? Ya Mungu. Tunapotunza au tunapomuomba Mungu atusaidie, maana tumeona kwa uwezo wetu sisi hatuwezi, kwa sababu mwanzo tulishakubaliana na shetani. Kwa hiyo ili tuweze kuyaishi hayo maelekezo, lazima tumtazame Kristo. Tunapomtazama Kristo tunamuomba kabisa, sio tu kusema unamtazama unakaa hivi unatazama. Tunaomba kabisa, tunaweka bidii, Mungu atusaidie na itawezekana. Kwa hiyo tutazidi kuangalia kuhusiana na amri hata 10 za Mungu, kuona busara ya Mungu katika kila amri. Mungu aendelee kutupatia nafasi. Kwa hiyo kwa mfano labda nachukulia mfano labda wewe una mke, mtu akichukua mke wako utafurahi? Kwamba mtu anamchukua tu mke wako unafurahia? Simaanishi kwamba tujenge chuki, hapana. Yaani nazungumzia kwamba kile ambacho wewe hupendi kutendewa, basi usimtendee mwenzio. Kwa hiyo unaona busara ya Mungu na hekima yake katika maelekezo, utagundua kwamba shida nyingi tunazozipata katika dunia ya leo ni kwa sababu tunatendeana vibaya, ambavyo ndio ukija ukaangalia kwamba ndizo zinatufikisha mahali tulipo. Lakini kama tungeliishi kabisa, kuna nukuu hata inasema kama tungeliishi kama maelekezo ya Mungu alivyoelekeza, wapendwa, dunia hii ingekuwa ya namna ya kupendeza sana. Lakini kwa sababu, na ukisoma kwa mfano kwenye kitabu gani hiki, The Ministry of Healing, huduma ya uponyaji, ukurasa wa 493 Kiingereza, aya ya 5 inasema kwamba kama Kristo angetutendea kama sisi tunavyotendeana, anasema asingekuwepo hata mmoja ambaye angeokolewa kama leo tunavyotendeana. Kwa hiyo utagundua kwamba ili sasa tufike salama kule tunakoelekea, tuanze kutendeana kama vile Kristo alivyotutendea. Kristo hajaja kutuonea, wakati unakuta wewe unaonea, unapiga tu watoto, unaonea tu, yani wewe umewa, yani akili hizi kimsingi ni zimeharibiwa na Ibilisi. Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukagundua kwamba leo kwa mfano jinsia ya kike wanapenda kuvaa viatu virefu, yani unakuta amening'inia hivi. Sasa ukijiuliza kwamba Mungu alivyotuumba hakutamani tu upate shida kwamba utembee ume. Kwa hiyo unakuta kwanza tu kiafya unaambiwa mguu ukikaa hivyo sio vizuri. Kwa hiyo utagundua kwamba tunatakiwa tuangalie busara ya Mungu na hekima ya Mungu katika maelekezo yake, na ndipo tutaweza kuyatunza kwa upendo na sio kwa nini, kwa uoga na sio kwa hofu, kwa sababu tunafikiri kwamba Mungu ametuwekea kitu fulani, usipofanya hiki nitakuadhibu. Umeona? Kwa hiyo Mungu anapotuona hatufati maelekezo yake anaumia, anaona wanangu, kwa nini hamfati maelekezo? Anaona jinsi tunavyoumia, tunavyoteseka, tunavyojitabiria mwisho mbaya ambao amekwisha kutuonya, tunazidi kuharibika. Penzi mtazamaji na msikilizaji wangu, Mungu anatuita sasa tuweze kurudi kabla sauti ya upole haijafifia, haijapotea kabisa, tulikoenda mbali mpaka tukaiacha ikapotea, alafu hatuna tena uhakikisho wa kuokolewa. Na wapendwa, tusipomwangalia Kristo na tabia yake na kumwomba iwe yetu, Wapendwa, hakuna msaada mwingine tena ambao Mungu anaweza akautoa kwa mwanadamu. Mungu akubariki. Share masomo haya ya muhimu, subscribe upate masomo mengi na Mungu atakubariki. Ombea kazi hii, sapoti kazi hii, wale mnaoendelea kusapoti, Mungu atawabariki. Basi karibu na tuombe. Basi tuombe. Baba yetu mwema, rafiki yetu mpendwa, sante kwa nafasi hii ya pekee na ya thamani katika maisha yetu ambayo umeendelea kutujalia watoto wako. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu Bwana imekupendeza watoto wako siku hii takatifu ya leo kuweza kuja mbele zako Bwana kwa ajili ya kujifunza mapenzi yako, na hakika tumeiona tabia yako ambayo Kristo alikuja kuielekeza kwetu. Hakika tunaona jinsi gani unavyotupenda, lakini mara kadhaa sisi tumechagua njia mbaya, na hivyo wakati fulani sauti ya rehema inayoendelea kutusii kutuita tumeifukuzia mbali. Bwana, tunakusii tusaidie watoto wako, tusamee Bwana kwa sababu hatujui. Asante kwa sababu ya tabia yako ambayo umeendelea kutuonyesha upendo wako, sheria iliyo na misingi ya upendo, sheria ambayo inatulinda ili tusije tukaangamia. Tusaidie tusije tukaelewa kinyume na maelekezo yako na hata tukashindwa kutii sawasawa na mapenzi yako, tukajilazimisha kwa namna ambayo sio sahihi. Bwana, tunaomba utusaidie watoto wako. Sabato ya leo Bwana, unapoendelea kupita kule na kule ambako watoto wako wanaabudu katika siku takatifu ya leo, kwa leo ikijulikana kama Jumamosi, Bwana, unapoendelea kuwapatia mibaraka watoto wako, tunakusii na sisi Bwana usitupite. Endelea kutusaidia kwa namna ya pekee, na sio tabia yako kutupita, lakini kwa vile ulituambia tuombe, Bwana, tunaendelea kuomba na kusii rehema zako ziendelee kuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu Bwana ya msikilizaji ambaye ameendelea kusikiliza masomo haya na tamanio lake Bwana, tabia yako ikawe ni tabia yake, tabia hata sisi zetu tunatamani Bwana zikawe ni tabia yako Bwana, ambayo tumeijifunza na kuona kwamba ndiyo hitaji la muhimu kwa sasa, maana dunia iko karibu kufungwa historia yake, na kile ambacho tu hatutabadilishwa kwacho ni tabia yako, na hivyo miili hii itabadilishwa, lakini sio tabia kama ulivyotuelekeza. Tusaidie Baba yetu, tabia zetu zikajengwa kweli na tabia yako takatifu, na hatimaye tukawe nuru kwa wengine, wanapotutazama wanakutukuza wewe, Baba yetu uliye mbinguni. Neema yako yatosha, tunaamini utaendelea kutulinda. Sante hata kwa kuendelea kutupatia mafunuo ya pekee. Jina lako litukuzwe, ndivyo tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na kuamini, amen.
Amen.